Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Wetangula amekanusha madai ya Rais William Ruto ya kwamba wabunge ni wafisadi. Akizungumza huko Mombasa katika warsha ya wabunge, amesema kuwa tamko hilo halikuwa na mashiko kwani ni madai tu. Aidha, ametaka wabunge kuendelea kusimamia hazina za maendeleo ya maeneo bunge, akisema hazina hiyo haijagatuliwa. Jagen Nambeka sasa anaarifu.
Siku kadhaa baada ya Rais William Ruto kudai kuwa majengo ya bunge yalikuwa soko huru kwa yoyote mwenye uwezo wa kutoa mlungula kwa wabunge, Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Wetangula anapinga kwa dhati, akisema madai yatasalia kuwa madai tu.
In my view, these remain allegations, but must ignite serious soul searching on us and the nation as a whole. Without integrity, leadership means nothing. It fails.
Person who is bringing the allegations must come with a proof. The burden of proof belongs to the person who is coming up with the allegations. He who alleges must come with proof. That's all.
Amehoji kuwa kando na madai hayo, wabunge wanapaswa kuzingatia wajibu na majukumu waliotwikwa na wananchi kwa uadilifu.
If the public is not involved and correctly informed on the business of the House, our work will usually always be in vain. The public will never ever be able to see our work because of the creeping culture of misinformation and disinformation.
Aidha, Spika Wetangula amesema kuwa pendekezo la kinara wa ODM Raila Odinga kuwanyang'anya wabunge hazina ya maendeleo ya maeneo bunge NGCDF na kupeana pesa hizo kwa kaunti halitawezekana.
Everybody who has doubts about CDF understand that it is not an affront to devolution, it is not in competition with devolution, it does not undermine devolution, it is a national government activity.
Licha ya wabunge kuanza mipango ya kutafuta uungwaji mkono mwaka 2027 mashinani, wametakiwa kuhudhuria vikao bungeni. Warsha hiyo itaendelea kesho kuzungumzia masuala yanayowahusu wabunge katika bunge la kitaifa, wakati wananchi wanazidi kukosa imani nao. Yugen Nambeka, NTV, Mombasa.